Boss, boss. Bosi, bosi unaupiga mwingi. Bosi, nina ubuyu. Nina ubuyu wa ugwadu ugwadu. Bosi, bosi una baya. Wakitokea mabosi kama nyinyi Tanzania hii. Clear, bosi umeclear bosi.
Unamaanisha nini?
Bosi, bosi una baya, una baya bosi. Isikutaifishwa.
Na hizi habari umezitoa kwa nani?
Habari zimezagaa kote mtaani. Mimi nimeanza kuwasikia wakina Reji. Jina Mbea na mwenzie Mbea yule. Kwanza sijui hata wamesomea chuo gani. Umepokea vyeti vya umbea pale? Acha nayo bosi. Una 2000 hapo bosi.
Okay. Kaendelee na kazi.
Leta uchawa kote kule ukahuzuyu. Ndio maana wanasema anaonga huyo.
Najua kila kinachoendelea. Achana na hili swala.
Cheers. Karibuni sana. Mr. Teo, you are welcome.
Asante sana.
Okay, thank you. Ching
Naam.
na Regina. Leo tumekutana tena kwa mara nyingine kama kawaida yetu tulivyozoea kukutana. Ila leo tumekutana kitofauti kidogo. Aliyekuwa mbele yetu ni mgeni wetu na tutakuwa naye kwenye kampuni yetu na tutashirikiana naye kwenye ofisi yetu. Okay?
Haina shida bosi.
Nadhani katika kuboresha ofisi na kuweka ufanisi zaidi, na kitu cha tofauti kati yetu, nadhani huyu sio Mtanzania.
Una maana ni mkimbizi? Mkimbizi?
Namaanisha kwamba tumempata mfanyakazi mwenzetu ambaye ametoka katika mataifa makubwa na yaliyoendelea na ana uzoefu mkubwa sana. Mr. Teo, you are welcome.
Okay, thank you so much, Mr. Malima. Hi, everyone. Actually, my name is Mr. Pongo. You can call me Mr. Teo. I'm delighted to be joining this incredible team as the new marketing manager. Throughout my 10 years of experience in this career, I had the privilege of working in different teams and leading them successfully. As a leader, I believe in the power of teamwork and the open communication. So anybody who have any thoughts, suggestion or concern, my door is open. I'll be listening to you guys. Not only that, but also I'm honored to be one of the team, and thanks so much.
You are welcome.
Thank you so much. Thank you so much.
Mr. Teo.
Yes, come on.
I want to ask you a question.
Yes, come on. Come on. Come on, Mr. Chindi, right?
Yeah, Mr.
Yeah.
Chindi.
Okay, come on.
Yes.
Mr. Chindi, karibu sana, karibu sana.
Yes. Kivumbi leo.
Come on,
What is your nationality?
Wow, that's a good question. Well, I am Nigerian by birth, but I am Tanzanian by nationality.
Nahisi bado sijalewa.
Yaani anamaanisha kwamba yeye amezaliwa Nigeria na asili yake ni Mtanzania.
Nimeona tu. Maana nikilewaga ndo zinanitokaga. Mayai.
Mimi nadhani kwa utambulisho huu tutakuwa tumetengeneza timu nzuri. Mr. Ching hapa. Kwa nahitaji ufanisi mzuri katika kampuni na pia nahitaji ufanisi mzuri katika kazi. Sawa Mr. Teo?
Yeah, sure.
Okay?
Yeah, sure. I got you. I got you.
Regina, Mr. Chingi, ushirikiano wenu kwa Mr. Teo unahitajika.
Swali bosi,
Na hasa nahitaji Mr. Chingi waonyeshe ushirikiano mkubwa kwa sababu nakuamini kwa Mr. Teo. Okay?
Sawa sawa.
Regina na Mr. Chingi tumepata mgeni ambaye ndio Mr. Teo. Mr. Teo. Naamini hakuna kitakachoharibika. Okay.
Tuko na Nigeria.
Thank you.
Davido.
Okay. Thank you.
Thank you so much, guys. What I need from you is just your cooperation. If you have any suggestion, any concern, any idea, you just come. My door is open right there. You are most welcome.
Okay. Nadhani umemuelewa.
Obio.
Kama kuna kitu chochote kile na mawazo yoyote na nini cha kutaka kumweleza, basi ofisi yake iko wazi, unaweza ukaingia ukampa. Na ndio maana nilikwambia nakutegemea kuweza kuzungumza naye vitu tofauti tofauti kwa ajili ya
Haina shida.
Yeah, sure.
ofisi.
That's true.
Mr. Teo, karibu.
Yes. Asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Okay, thank you. Cheers, cheers, cheers.
Cheers, guys. Wow.
Obio.
Yeah.
Mungu we, Mungu we, katumbua. Kasolo ilodi makaleka midondoche inatusumbua. Mungu. Umeamua kufua hiyo minguo ya bosi wako ukaacha za kwangu ndani, ukategemea nani atafua nguo zangu? Sasa nguo hizi hapa zitakate bibi. Antusa, kisu kiko wapi? Juu ya kabati.
Sina haja ya kujitambulisha.
Unategemea kazi zako atakufanyia nani?
Unaongea kitu gani?
Nani?